Moja kati ya story ambayo imekuwa ikizungumzika sana katika mitandao ni issue ya Baba Levo pamoja na wake zake, kwa sababu ametujuza kwamba yule Mama Ruby ambaye tulikuwa tukimfahamu kama mke wake kwa sasa amemshusha cheo na kuweza kuwa mchepuko. Halafu yule mchepuko wake ambaye anakwenda kwa jina la Asma ndiyo amempandisha cheo na kuwa mke wake, jambo ambalo watu wengi wamelichukulia ni kama kumdhalilisha au kumdharau mwanamke ambaye alikuwa akifahamika kama mke wake na amezaa naye watoto wawili na ndiye yuko naye nyumbani. Kwa hiyo watu kanasema kwamba huu ni udhalilishaji kwa wanawake. Haiwezekani mke wako, yani baada ya kukasirika kwa kile ambacho umekifanya, unaamua kumshusha cheo na kusema yeye atakuwa mchepuko, jambo ambalo kwa Baba Levo ametoa sababu zake, akaeleza kwamba Mama Ruby aliondoka nyumbani na kumwacha takriban mwaka mzima, amebakia na watoto wake wa kike, hawana mtu wa kuwalea. Ndio maana akaamua kumleta Asma pale nyumbani awe kama mke. Kwa hiyo kitendo cha Mama Ruby kukasirika, Asma kupelekea zawadi, Baba Levo anaona kama ni kitu fulani cha ajabu sana. Yaani unakasirikaje? Issue iko hivi, kama ulikuwa hujui, watu mbalimbali wameingilia, miongoni mwao ni Mange Kimambi. Nitakusomea kile ambacho Mange amekiandika na jinsi ambavyo story imekuwa kubwa kwenye mitandao, namna ambavyo watu wamekuwa wakijadili, halafu pia utaweza kutupa mtazamo wako kama mtazamaji wa BORAMEDIA. Unaonaje jambo hili? Ni udhalilishaji kama ambavyo watu wanadai au Baba Levo yuko sahihi? Kuna bidada anakwenda kwa jina la Asma. Huyu ni mchekeshaji ambaye alipatikana kipindi kile wanatafuta wachekeshaji kupitia Cheka Tu, na Baba Levo alikuwa ni jaji kwenye hayo mashindano, ndiko ambapo alikutana na Asma, hatimaye wakawa wameanzisha mahusiano. Mama Ruby akaja akaondoka. Alipoondoka, Baba Levo akamchukua yule binti akawa anaishi naye nyumbani kama mke na mume, yani ile pika pakua, analea watoto wake, kila kitu. Baadaye Mama Ruby akahitaji kurudi nyumbani. Alichokifanya Baba Levo, akamuondosha yule Asma, akaamua kumuingiza Mama Ruby nyumbani, na mpaka sasa hivi tunaona amebahatika kupata mtoto wa kiume. Baada ya Mama Ruby kurejea nyumbani, Baba Levo hakuachana na yule binti, mahusiano yao yaliendelea kama kawaida. Sasa kama ambavyo kwa ukifuatilia katika Instagram page yake na posti huko China akiwa na Mwijaku, aliweza kuchukulia familia yake zawadi kutoka China. Anavyodai yeye Baba Levo alikuja na zawadi za thamani ya shilingi milioni 10 akapeleka nyumbani kwa Mama Ruby pamoja na watoto wake. Akachukua zawadi zenye thamani ya shilingi 400,000 za Kitanzania akampelekea Asma. Sasa bwana Asma si akaposti kupitia Instagram page yake kwamba asante bosi, zawadi za kutoka China sijui nini, bado za tarehe 26, yani hizo zilikuwa tu ni rasha rasha, bado kuna zawadi zinakuja. Kwa hiyo Mama Ruby akawa amechukia kuona kwamba ina maana mume wangu ametoka China kaenda kumnunulia mchepuko zawadi. Kile kitendo kaa kimemuumiza bidada wa kuitwa Salma Mdori au Mama Ruby. Kwa hiyo ndo story ilipoanzia, kama ulikuwa hujaelewa, issue imeanzia huko. Sasa Baba Levo kuona Mama Ruby amekuwa mbogo ndani, anakasirika kwa nini yule bidada akapelekewa zawadi, akaamua kuleta mtandaoni kwamba mara ya mwisho yeye kumbembeleza mwanamke ilikuwa mwaka 1997. Haijawahi kutokea akambembeleza tena mwanamke. Kwa hiyo kama Mama Ruby ataona hawezi, aondoke. Ndio watu wakaanza kusema kwamba mbona unamdhalilisha mke wako? Yaani ulitakiwa umuombe radhi. Haiwezekani umpe mchepuko zawadi aposti afu mke wako anauliza unakasirika. Akasema ha, mchepuko, mtu aliweza kunilelea watoto wangu sijui nini. Comment zikawa nyingi nakwambia, na kama ambavyo unamjua Baba Levo akaongea kweli kweli. Moja kati ya posti ambayo niliona amezungumzia kitendo hicho ni Mange Kimambi, na ali screenshot ile posti ambayo Wasafi waliposti, imeandikwa sasa hivi mke wangu ni Asma, Mama Ruby atakuwa mchepuko. Mange akaandika kwamba wanawake na waita mara tatu, mwaka 2024 tutafute pesa zetu, tuhakikishe tuna kipato ndo tuingie kwenye mahusiano na hawa watu. Mwanamke ukiwa na kipato chako huwezi kunyanyaswa na kudhalilishwa hivi na mwanaume. Haya yote anayopitia Mama Ruby ni sababu hana kitu. Eti mwanaume anahamia kwa mchepuko wake, halafu anamleta dada yake hapo ndani ili aweze kuona mambo gani unafanya. I say, huu ni unyanyasaji uliovuka mipaka, tena unyanyasaji wa kijinsia. Mimi mwenyewe siwezi kuvumilia vitu kama hivi. Mimi kwenye apu yangu nafundisha wanawake vitu viwili vya msingi: tafuta pesa yako, olewa na mwanaume aliyekuzidi pesa. Sasa baada ya Mange kuandika hicho, nimeona jinsi ambavyo watu pia kwenye mitandao wakawa wanamwambia Baba Levo alichokifanya Sio kitu kizuri kwa sababu amemdhalilisha huyu mwanamke. Kuna huyu anaitwa K Dubai, yeye alicomment kwa kuandika kwamba huyo mwanaume hana adabu, huyo mwanamke katoka kujifungua, unaanza kumdhalilisha tena kwenye redio, akawa amemtukana tusi fulani hivi. Kuna mwingine anaitwa Fate Ladiva, yeye alicomment akasema kwamba hii ni dharau hatua ya mwisho aisee, kwamba hii ni dharau hatua ya mwisho, yani kama Baba Levo ameweka dharau, yani hii ni kubwa zaidi. Kuna huyu anaitwa Rehema O, yeye alicomment akaandika kwamba madharau makubwa mno wallahi, basi ingekuwa hivi katika majumba yote sijui ingekuwaje. Wewe Baba Levo wewe, yani jinsi alivyomuita wewe Baba Levo wewe, yani kama vile namuona, yani kama mtu awe karibu mpe mabanzi papa, yani unamdhalilishaje mwanamke? Ndivyo ambavyo amecomment wewe. Kuna huyu mwingine alicomment akasema kwamba hela hela hela, full stop ladies, yani ni hela, tafuteni hela. Anaitwa Tendesheke, aliamua kusema hivyo kwamba kama Mama Ruby pengine labda angekuwa na pesa yake, angekuwa anajimudu, asingekubali kushushwa cheo, yani kufanywa yeye mchepuko halafu mchepuko kufanywa kuwa mke. Kuna huyu mwingine alicomment akasema kwamba naombeni mumtagi huyu Asma nimuone kwanza alafu ndio niseme kitu. Yani kiufupi hahitaji kuongea kabla hajamuona Asma, yani Asma yukoje kwanza huyu Asma mwenyewe anaenda kumfanya mke anakuwa mchepuko. Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi, kila mmoja amekuwa akicomment kwa mtazamo wake. Kitendo cha Baba Levo kumletea yule mchepuko zawadi na mke wake kuweza kuona kama amechukia, mwisho wa siku Baba Levo anaamua kumshusha mke cheo, kumfanya kuwa mchepuko. Baadhi ya watu wamekichukulia kama ni udhalilishaji kwa mke wake. Kwa wewe mtazamaji wa BORAMEDIA, tupe mtazamo wako. Unaona Baba Levo yuko sahihi kwa sababu ambazo amezitoa, au ni kweli kama ambavyo wengi wasemavyo kwamba amemdhalilisha mke wake? Acha komenti yako sehemu ya comment. Na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya BORAMEDIA, ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, bye bye.